Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi mtazamaji wa Mino TV na mfuatiliaji wa Mino TV. By the way, tupo na Chik. Binafsi mimi namfahamu hivyo na ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika kwenye familia ya Ali Saleh Kiba, lakini yeye atatujuza ni miongoni kwenye familia ya Ali Saleh Kiba amehusika kama nani, ni ndugu ama amekabidhiwa kitengo gani? Bwana mkubwa, inakuwaje?
Fresh issues zinasemaje?
E bana, namshukuru Mungu, issue zinasonga, tumekutana tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza. Unazungumziaje swala kama ile hapo mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwako umeendaje?
Namshukuru Mungu, Ramadhani sasa hivi imekuja vizuri. Tunashukuru Mungu, Ramadhani imeingia, tuna mvua zimeanza kunyesha kidogo kidogo. Ramadhani kidogo imekuwepo nyepesi kwetu sisi. Tunashukuru Mungu, Waislamu wengi wanafurahia hili swala na Mungu azidi kutubless kwenye swala hili la kufunga.
Yes, si ndio? Inaonyesha kwamba ni jambo la baraka pia. Okay, Chini nani kwenye familia ya Bwana Alikiba? Kwa mtu ambaye afahamu na anakutizama kupitia Mino TV, labda ujitambulishe, Chini nani, anahusika na nini kwenye familia ya Bwana Kiba?
Chi ni family friend ya Ali tangu siku nyingi, tangu hapa Kariakoo, Kamia, sehemu zingine zote, mara nyingi tunakuwaga tuko wote. Yeah, ni hivyo tu in shortly.
Mimi nafikiri lengo kubwa by the last time tu kwenye pita pita kwenye page ya Alikiba aliposti picha bana kupitia Insta story, na kwenye Insta story alikuposti wewe mwenyewe na akatag pale Crown FC kwamba tulivyoona hivyo tukashtuka kidogo mara tu baada ya kupostiwa na kutag Crown FC. Unahusikaje hapo katikati?
Kwenye Crown FC mimi nimesimama kama manager wa Crown FC. Ya, kwa kipindi hiki chote hiki cha Ramadhani tumeingia katika kombe ya Ramadhani Cup ambayo mechi yetu ya kwanza itachezeka leo siku hii ya Jumamosi. Mimi nikiwa kama manager wa Crown FC, nashukuru Mungu, wachezaji wangu mpaka dakika hii wako vizuri, timu yetu inaenda vizuri. Striker wangu yeye mwenyewe Ali yuko vizuri. Nashukuru Mungu ya.
Okay, hongera sana Chi. Kukabidhiwa kitengo kikubwa kama hicho sio kitu kidogo. Ni wengi ambao wapo na friend na Alikiba, why akawa Chi kwa upande wako, na kipi ambacho kilimvutia sana King akaona ni vizuri zaidi nikimweka Chi asimamia hapa kwenye Crown FC?
Asante. Ni nashukuru kwa uaminifu anaonipa Ali mara nyingi sana. Mara nyingi sana nafanyaga kazi zake, kazi za nyumbani ndogo ndogo hizi, kazi za kuconnect watu, kuwaleta watu wawe karibu na yeye. Na sasa hivi kaonelea yeye mwenyewe hanipe nafasi hii kubwa, nafasi adhimu. Namshukuru sana kwenye swala hili. Kanipa nafasi kubwa sana na nashukuru Mungu naiendesha vizuri kwa upeo wangu mdogo ninaoona mimi, ila kwa watu wengine huko wanaona wananipa komenti zao kwamba timu inaenda vizuri, iko vizuri. Ni uaminifu tu aloujenga kwangu mimi, na ndio maana imepelekea leo hii kunipa hii nafasi.
Okay.
Ndio.
Kama mtu akisema Alikiba amefungua timu yake, yuko sawa?
Ni uko sawa. Kwanza ni jambo moja ambalo amepiga hatua kubwa sana, ni radio pekee imefunguliwa radio, TV na team na timu yake ni football club ya. Ni radio pekee ambayo aloifungua yeye Ali peke yake, hakuna radio nyingine yoyote. Wanafunguaga baadaye ndo wanaanzaga kutafutaga hivyo vitu, lakini Ali yeye mwenyewe alichokiona kwanza aanze na radio, TV na mpira. Hivyo vitu vyote vina represent yeye mwenyewe. Kwa sababu ni mambo yake yeye yote ambayo anayoyapenda. Mpira na radio.
Okay, sawa. Alikiba before hajaleta Crown FC alikuwa na team Kiba FC ambayo ilikuwa inachuana kila mwaka na Bwana Mbwana Ali Samatta. Sasa hivi kumekuwepo na Crown FC. Kuna mambo mawili hapo ambayo natakiwa natamani kuyafahamu kutoka kwako wewe kama mkurugenzi wa Crown FC. Jambo la kwanza ni kwamba tunaona mnatambulisha vikosi vyenu kwa sababu tayari mna Instagram page yenu na mnafuatiliwa na watu wengi, lakini vikosi watu wachezaji wanatambulisha wakiwa wamevalia Team Kiba, yani zile jezi ambazo Alikiba amekuwa akizitumia kipindi akichuana na Samatta. Inakuwaje? Tutegemee kwamba mwaka huu haitokuwa Team Kiba vs Team Samatta, itakuwa ni Crown FC vs Samatta FC au itakuwaje?
Team Kiba itasimama pale pale kama Team Kiba. Crown imekuja sasa hivi, ile Team Kiba imeanzishwa miaka mingi, ila kwenye uchaguzi wa wachezaji tulikaa pamoja tukalionelea ili swala, endapo itakapokuja mechi ya kukutana Samatta na Al Ahly, itabidi tuwatumie wachezaji hawa hawa. Tutabadilisha jina tu kwamba tutaiweka ni Team Kiba na Team Samatta, lakini itakuwa ni wachezaji wale wale ambao tuliwachukua Crown tumewaleta huku. Ya, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni kiongozi. Kabla ya hii Crown nilikuwa kiongozi kwenye Team Kiba. Timu zao zote tunachezaga hii Ramadhan Cup na nani ya kina Mario, kina Jaiva, wanakuaga na timu yao Bad Nation. Tunachezaga nao na mimi ndo nilikuwaga kocha tangu mwaka jana. Nilikuwa kocha nikisimama vizuri pale.
Hapo Crown FC itahusika kama team ya Ramadan Cup pekee au after Ramadan Cup tutaiona Crown FC ikicheza michuano mingine, labda inaweza kuwa michuano mikubwa, aidha ikawa midogo, lakini itahusika katika michuano mingine?
Crown FC itahusika katika michuano mingi mingi mingi, na hata kama kuingia kwenye ligi bado tunaangalia alternative hiyo ya kama tutaweza kuipeleka timu katika league, it's okay, tunaweza tukafanya hivyo. Ndio.
Media, ufunguzi wa media Crown FM, Crown TV, lakini sasa hivi tunazungumzia Crown FC ambayo ni timu ya mpira wa miguu. Unafikiri media zitahusika vipi hapo hivi kwa ajili ya kukuza ile timu, ama kuna namna za play part yake hapo hivi?
Ya, ni jambo zuri umeniuliza, kwa sababu hilo jambo wachezaji wangu wana shauku kubwa sana kutaka kulijua. Kiukweli Ali ana mambo mengi sana kwenye kichwa ya kufikiria kuhusiana na kuwaendelesha vijana wengine, kuwapush vijana wengine wapate kusogea katika hatua kubwa zaidi. Alichokidhamiria yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake, apate hata wachezaji wanne watano kuwapush, kuwapeleka mbele kwa kupitia Crown FC. Hiyo ndio lengo lake kubwa sana na ndio nia yake kubwa sana. Ni mpaka sasa hivi anajitahidi kujisogeza na mawakala, na mawakala wengi sana wanamfuata wakimuulizia kwamba Ali, kuna mtu fulani ulicheza mechi juzi sehemu fulani tumemwona, kuna mtu fulani tumemwona. Ashaanza kujisogeza sana na mawakala. Kwa hiyo nategemea mimi mwenyewe kuona wachezaji wetu wakielekea mbali zaidi, sio kuishia hapa tu.
Sawa sawa, lakini umezungumzia kwamba Alikiba naye atakuwepo kwenye baadhi ya mechi ambazo zitakuwa zinaendelea. Kuwepo kwa Alikiba ama uwepo wa Alikiba uwanjani itaongeza nini kwa mashabiki, lakini upande wa wachezaji wenyewe wa Crown FC itakuwa na motisha ndani yake?
Kwenye swala hilo Ali ni legend kwenye mpira, nadhani wote mnalifahamu. Ali ni legend mkubwa sana kwenye mpira. Endapo atakaposimama yeye ni sawa sawa unamwona Lionel Messi yuko pale kasimama kaekwa, wachezaji wengine jinsi wanavyomchunga ni sawa sawa na Ali ukimweka pale mbele inakuwa ni yani ni jambo moja kubwa sana yani kwa Ali yeye akisimama pale striker. Ndio.
Achi wewe ni mkurugenzi pale, kocha ni wewe tena au kuna kocha mhusika pale?
Kocha muhusika yupo, mimi nasimama benchi, nipo katika benchi lake.
Okay, kama Ali kama boss. Ali kama boss, unaonaje wewe kama mkurugenzi? Kuna namna kwamba kufika dakika 50 Ali kacheza vibaya, toa nje?
Ya, lazima itokee. Ya, hiyo ni lazima, ni lazima. Sio kwamba yeye mkurugenzi kwamba ameumia, inatokea mathalan mtu kaumia, hayuko vizuri kwenye ile mechi, anaitwa Ali, kaa pale juu. Subiri pale, wache wengine wacheze.
Okay.
Tunaonaga akina Messi wanatolewa uwanjani, wakina Cristiano Ronaldo. Ni swala moja la kawaida sana. Ndio.
Hapo hapo kwenye Samakiba Foundation, mara nyingi Alikiba huwa anachukua marafiki zake, I mean wale wasanii wenzake wa nje na ndani.
Tukija kwenye upande wa Crown, kwenye upande wa hii ligi ambayo inaendelea kwa sasa ambayo Crown wanashiriki, itakuwaje? Kuna wasanii ambao tunajua kabisa kwamba ni Waislamu na wamefunga kwa kipindi hichi, ni kipindi chao ambacho pia na wao wanataka kupata burudani. Itakuwa imehusisha kwamba Ali ataweka masuala ya utimu kiusanii ndani yake, kuita wasanii wenzake washiriki. Aidha, Crown FC ni taasisi ambayo ina mipango kamili isiyohusiana na masuala ya muziki wala ushikaji.
Ndio maana nikasema kwenye swala hili hapa lilotoka tu nilijibu vizuri kwamba Ali anahitaji kuwapa nafasi watu wengine wapate kuonekana. Endapo atakapowaita tena wale wale, labda let's say tumuite tena sasa hivi Jaiva, njoo hapa, Mario njoo hapa, inakuwa ni watu wale wale, haujawapa watu wengine nafasi. Na yeye nia yake kubwa kuwapa watu wengine nafasi wapate kuonekana, wapate kujulikana. Hiyo ndo nia yake kubwa sana ya Ali, watu kujulikana wengine, si wale wale tu ambao wapo kwenye around yake yeye ndo apate kujulikana. Sasa hivi tumezingatia vigezo kadhaa tu kwenye timu hii. Una kipaji, unajua we ni mchezaji na unajitambua, unajielewa, njoo hapa, kaa na sisi, cheza, nafasi ndo hii hapa.
Kwa kumalizia kabisa, labda swali la mwisho, Crown FC imeshaanza kuonyesha kwamba ina uhitaji wa vijana wenye vipaji na kuonyesha kwamba ukionyesha kazi nzuri basi unapata nafasi. Je, nini mikakati ya kufikia wale vijana ambao labda wapo mikoani, uandaji wa mabonanza ambayo yanaendelea labda ndani ya Dar es Salaam ama nje ya mikoa pia? Kuna hiyo mipango ndani yake?
Yeah, hiyo mipango ipo sababu timu endelevu, hiyo mipango ipo. Tunasubiri kipindi hiki hapa cha Ramadhani kiishe. Kikishaisha tutakaa chini, tutatoa taarifa kuhusiana na hili swala.
Yes, of course, hapa ni Mino TV, unazidi kutazama na kufuatilia. Presenter Ima Stopa, tulikuwa na Chi, moja kati ya watu ambao wameaminiwa na wamepewa nafasi kubwa kabisa kwenye familia ya Bwana Alikiba pia, lakini miongoni mwa watu ambao wamechukua nafasi ndani ya Crown FC. Usisite kutufuatilia pale Instagram, YouTube, Facebook, lakini YouTube pia usiache kusubscribe, kulike na kushare comment yako ni ya muhimu pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.